Taifa Stars inaingia tena dimbani kucheza mchezo wake dhidi ya Niger, na ni mchezo wa kusaka tiketi kwenda kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia mwakani. Labda mchezo wa leo una uzito kiasi gani kwa Taifa Stars tukiwa na alama 10, lakini kinara akiwa ni Morocco mwenye alama 18?
Binafsi mchezo wa leo ni kwa ajili ya kutusaidia sisi kwenye viwango vya ranking, lakini kusema kwamba tuna uwezo tena kufuzu, nadhani ni ndoto ambazo tunastahili kuanza kuto kuzifikiria tena, kwa sababu Stars iko nafasi ya 9 kwenye zile second best teams.
Okay.
Kwa kama uko nafasi ya 9 na umebakiza michezo miwili ambayo upate nafasi upate na alama zingine, utakuwa na 16. Hao wenzako wote unawaombea wapoteze tu mechi zote, jambo ambalo na tayari nafasi mbili nadhani nafasi mbili za juu tayari maana hatuwezi kuzifikia. Kwa hiyo kila nikiangalia uwezekano wa sisi kwenda kwenye hiyo hatua inayofuata ni ngumu zaidi, kwa sababu pia sisi wenyewe hatupati matokeo pale ambapo tunahitaji kama kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo nadhani kwa Watanzania waanze kufocus zaidi kwenye ranking ya FIFA, lakini pia waanze kufocus kwenye kuandaa timu kwa ajili ya AFCON ya ambayo itakuja mwishoni mwa mwaka. Lakini kuongelea swala la World Cup, na hisi sasa tuanze kushift mind, tuanze kufikiria jambo jingine.
Ina maana haiwezekani kabisa.
Unajua hakuna kitu kigumu kama kuanza kufanya maombi ya aina mbili. Yaani wewe utimize kwanza lengo lako la kushinda mechi. Maana yake unamwomba Mungu akusaidie ushinde mechi. Wakati huo huo unamwomba Mungu huyo huyo aache kusimamia wewe kushinda mechi, aanze kusimamia wengine pia wasishinde mechi. Kwa hiyo ukishaanza kuona una vitu viwili vya kufanya, kuna wakati inaweza ikatokea coincidence ukafanikiwa, lakini ni mara chache sana wewe kufanikiwa.
Sasa nataka tuweke hiyo mara chache na Mungu atatufanyia wepesi kwamba tutafuzu.
Mm. Mm.
Ngosa unacheka.
Imani,
Tutakutana tena hapa.
Inawezekana.
Tutakutana tena hapa.
misuli ya imani. Mm.
Na tukumbuke pia kuna timu kama Senegal wanatafuta hiyo nafasi. Sawa? Kuna timu zingine pia ambazo the best kwenye makundi yao ziko nafasi ya pili na pia zinaweza kuwa nafasi ya kwanza. Tofauti na sisi, gap kati ya nafasi ya kwanza na ya pili ni kubwa sana, lakini wenzetu wapo kwenye makundi ambao gap zao sio kubwa. Kwa hiyo ikitokea yule ameshinda mechi moja, anaweza kumshusha yule wa kwanza, still kukawa kuna gap refu sisi kufika pale. Kwa hiyo kuna nyakati inabidi tuwe realistic. Yaani tuwe wawazi na wakweli kwenye nafsi zetu wenyewe kwamba ndoto za kwenda World Cup zimefifia na imekuwa ngumu.